Kwa hiyo hakuna maswali. Hakuna maswali.
Inategemea utaongea nini, nitakuuliza.
Izungumzie tuzo aliyopata marehemu mama yako.
Sawa. Naitwa Sauti Inatosha.
Unaniambia niombe ni wewe.
Naitwa Joynes Wanjiru, ni mwanafunzi wa chuo kikuu, ni binti pekee wa Blandina Sembo marehemu, ambaye ni mamangu mzazi. Leo nimealikwa hapa na TAMWA kuja kupokea tuzo yake ya kuwa mwandishi wa habari mwenye ulemavu kwa muda mrefu kwenye media. Kwa hiyo nimefurahi sana, kwangu imekuwa an inspiration na motivation. Ndiyo.
Na unazungumziaje utendaji wa kazi wa mama yako ulivyokuwa na hata kuja kutambulika kupewa tuzo?
Kukiachana kuwa kumsifia kwa sababu ni mamangu, na hata wenzake wote wanaweza kukuambia kuwa nimekuwa naye muda wote, nilikuwa nabebwa naye kama assistant. Kwa hiyo nimeona jinsi gani akisimama kuchangia point, ile point ndio inachukuliwa kama main point na inafanyiwa kazi, kwa sababu ana utashi wake na alikuwa anaweza kwa kila kitu alichokuwa anakifanya. Ndiyo.
Sawa sawa.
Hii tuzo hii inakupa hamasa gani wewe? Kwa sababu mama yako saizi hayupo, lakini wewe ndio umechukua. Nadhani utakuwa nayo wewe, inakupa hamasa gani kuhusiana na yale aliyofanya mama yako?
Ndiyo, kwa vijana wengine wa kama mimi unakuta mzazi ana ndoto yake juu ya mtoto na mtoto ana ndoto yake juu ya yeye mwenyewe. Mimi hata kipindi mamangu yupo, ndoto zake zilikuwa ni ndoto zangu. Ninatamani sana nifanye kazi na watu wenye ulemavu, ninatamani sana nifanye kazi na watu wa media. Kwa hiyo hii hapa ni motivation, kila nitakapokuwa naitazama nitakuwa nakumbuka kuwa endeleza ndoto yetu, endeleza ndoto yetu. Ndiyo. Asante.